Ni makao makuu ya kamandi ya jeshi la nchi kavu hapa eneo la Msangani hapa mkoani Pwani. Ilikuwa hafla fupi ya kumwaga Meja General Anthony Chacha Sibuti. Leo ameweza kuwaasa wanajeshi wote nchini kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi, watambue wajibu wao katika kazi, nidhamu ya jeshi, lakini na uzalendo mkubwa wa nchi yao.
Changamoto zipo, lakini kwa mwanajeshi hakuna siku ambayo haina changamoto. Na ndio maana ukimuuliza mwanajeshi vipi hali, atakuambia, atakujibu ni nzuri, lakini haitabiriki kwa sababu adui yuko kazini.
Lakini pia ameweza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumpatia cheo hichi ambacho ameweza kustaafu kwa heshima kubwa, na amemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumwamini. Lakini pia ameweza kuelezea historia yake tangu alipoanza kazi akiwa na umri mdogo akiwa jeshini, lakini ameelezea changamoto alizokumbana nazo ambazo yeye anasema si changamoto. Ukiwa mwanajeshi, hili jambo, swala lolote la kikazi katika kazi ya jeshi lazima utakumbana nalo, lakini hatoweza kusahau jambo moja ambalo anasema alifanya kosa ambalo hatoweza kusahau, limeweza kumsababishia kuwa na kovu, ambapo aliweza kupigwa risasi akiwa katika operation.
Namshukuru Mungu kuniweka katika afya hii hadi sasa, na pia nimshukuru Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kunipandisha cheo hiki nilicho nacho, ni cheo adimu sana, na pili pia kuweza kunipa madaraka haya. Sio wote wenye cheo changu wanaagwa kihivi, huwa wanaagwa kijumla, lakini ukipewa madaraka haya ya komandi ambayo ni asilimia karibu 95 ya askari wa jeshi zima wako chini ya komandi iliyokuwa naiongoza. Lakini naweza kusema mwaka 1995 hadi 93 hadi 95 nilikwenda operation Liberia, na ile operation ilikuwa ndio operation yangu ya kwanza, na wakati huo ndio nilikuwa nimepanda cheo kutoka luteni nusu na kuwa luteni, na tukaingia kwenye mtego wa kuvizia wa adui, inaitwa ambush. Na kweli walinipiga risasi, pigwa risasi ya mguu hapo nilipo na kovu. Kwa hivyo kwa vile kovu lipo ndio nikiliona nakumbuka, lakini changamoto naweza kusema ni sehemu ya kujifunza, na ndio maana hata napoongea na wafuasi wangu huwa nawaeleza kwamba kuna kosa nililifanya na ndio maana nilipigwa.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.